Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa ni mti unaitwa mwanzi. Huu mwanzi una miujiza mingi sana na una siri nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini leo nitaueleza kwa uchache ni jinsi gani unaweza ukamvimbisha tumbo mwizi wako kupitia mwanzi, na jinsi gani unaweza ukamfanya mwizi wako mwili wake ukatika katike vipande vipande au mvimbishe awe mtu wa ajabu kupitia mwanzi tu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Unaweza vipi kuitengeneza dawa ya kumvimbisha tumbo mwizi wako? Unachotakiwa kukifanya, nenda katika muhogo ambao umesimama, yani umenyoka. Katika huo muhogo kwa juu utakuta jani moja liko peke yake. Lilo jani linakuwa lina rangi ya kijani au rangi nyekundu. Mara nyingi tunaliita jani bachela au jani ambalo alijaoa. Basi chukua lile jani. Baada hapo rudi katika mti huu wa mwanzi, katika pingili za mwanzi, katika hayo mafundo utakata mafundo yako kadhaa. Kisha utachukua na chumvi ya mawe. Ukishakuwa umechukua chumvi ya mawe, basi changanya kwa pamoja, utuange mpaka upate unga. Ukishakuwa umepata unga sasa, basi chukua beseni lako. Ukishakuwa umechukua beseni, kisha weka maji. Ukishakuwa umeweka maji, chukua njegere kavu, ziingize peke yake katika hilo beseni. Baada ya hapo, chukua karatasi nyeupe na peni nyekundu, au utatumia maka peni nyekundu, utaandika alif ba ta tha, utaandika mpaka ye ile alifu. Kisha utaweka kidole chako cha shahada. Wakati umeweka kile kidole cha shahada, utakuwa unakichezesha. Baada ya hapo utasoma surati Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadhiri wa arsala alaihim tayran ababi tarmihim bihijarati min sijji faj'alahum ka'asfil. Hapo katika ka'asfil usimalize hiyo sura, utaishia katika ka'asfil. Kisha kuwa umemaliza, basi soma bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, utairudia mara 236. Baada ya hapo utasoma majina ya Mwenyezi Mungu 99, kisha utasoma ayatu kurusi. Ukishakuwa umemaliza, basi utaweka msumari wa ngalawa, kisha utaweka msumari wa jahazi katika hayo maji utachanganya. Baada ya hapo utaweka msumari wa mashua. Ukishakuwa umeweka hiyo misumari, basi utaacha zile njegere vizuri zihifadhi mpaka itakapofika kesho yake. Ikishafika kesho utakuta zile njegere zimevimba tumbo. Sawa eh? Zile njegere kuzikuta zimevimba tumbo, utamwaga yale maji, kisha utasuza na maji safi vizuri. Ukishakuwa umesuza na maji safi, basi zile njegere utazitwanga mpaka upate unga. Ukishakuwa umepata unga, basi utachanganya na ule unga wa muhogo, jani la muhogo na zile pingili za nini za mwanzi na ile chumvi ya mawe. Utachanganya kwa pamoja, utapata dawa moja. Kisha utaenda kutafuta mafuta ya kondoo mweusi, utachanganya ile dawa na mafuta ya kondoo mweusi, utaichanganya kwa pamoja. Yale mafuta ya kondoo mweusi utayamwagia mwagia. Ukishakuwa umemwagia mwagia, hapo utakuwa umefanikiwa kuitengeneza dawa yako ya kumvimbisha tumbo mwizi. Sawa eh? Utakaposikia sasa mwizi, labda uwizi umetokea kwa jirani yako au nyumbani kwako, basi utaenda pale alikopitia mwizi. Kama alipitia mlangoni au alipitia dirishani, basi utachukua ule msumari mmojawapo kati wa ngalawa au wa jahazi, ule wa pembe tatu, utakuwa unaugonga pale alikopita mwizi. Utasema, wewe mwizi uliyepita hapa, nahitaji mikono yako ikatike katike kama ambavyo mwanzi huwa unakatika katika, au unahitaji mwili wako uvimbe uwe Kubwa, uwe mtu wa ajabu, sura yako isitamanike, utakapopita watu wakuone ni mtu wa ajabu. Au unataka tumbo lako livimbe, unatiania huku unaugonga ule msumari, unavyozidi kuingia ndani, basi yule mwizi kule anazidi kuchanganyikiwa kule, anazidi kuvimba tumbo, tumbo linajaa. Basi wewe unagonga tu msumari, unatia manuizo, we mwizi uliiba hapa, mimi nataka uwe hivi uwe hivi, we mwizi uliiba hapa, nataka unirudishie vitu vyangu haraka sana. Basi hiyo dawa ni kiboko, haichukui masaa, yule mwizi kule atajaa tumbo. Yani kile ulichokinuia ndivyo takavyokuwa. Tumbo likishajaa ina maana atashtuka, nimeiba muda fulani, inawezekana hii ni adhabu hii, ngoja nirudishe vitu vya watu. Hakika kama vile vitu atakuwa hajaviuza, basi atavirejesha haraka sana. Kwa tiba pamoja na dua ukiwa nje ya nchi, usisite kuwasiliana mimi Dr. Mussa, bonyeza alama ya jumlisha 255784120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, insha Allah.